Karibu ndugu watazamaji kwenye channel yetu ya Kyando Motors. Leo ni siku nyingine tena. Leo hii tutazungumzia makutano ya mzunguko ama roundabout. Makutano haya ni tofauti na yale tuliyozungumzia siku iliyopita ya makutano roundabout ambayo tunasema single entrance na single exit. Kila upande unaingiza gari moja na kutoa gari moja. Lakini leo hii tutazungumzia makutano ya roundabout ambayo kila upande anaingiza gari mbili na kutoa gari mbili. Tunasema double entrance na double exit. Zinaingia mbili, zinatoka mbili kila upande. Akimaanisha kama tunavyoona kwenye mchoro wetu hapa, njia mbili zinaingia, njia mbili zinatoka, njia mbili zinaingia, njia mbili zinatoka, mbili zinaingia, mbili zinatoka, mbili zinaingia, mbili zinatoka. Kama ilivyo kawaida yetu, tukasema kwamba kila anayetaka kuingia kwenye mzunguko yuko hatarini. Mara nyingi sasa huyu huwa anafungiwa hapa na huyu pia huwa anafungiwa hapa, kwamba simama toa kipaumbele. Huyu pia anafungiwa hapa, simama toa kipaumbele. Na huyu pia anafungiwa hapa, simama toa kipaumbele. Sasa hapa kuna utaratibu tofauti kidogo, ni kwamba anayetaka kuingia kwenye roundabout ya hivi, idadi ya machaguo ya hapa yamepungua. Kule kwenye roundabout ile nyingine tulisema kwamba dereva anakuwa na machaguo matatu, ile ya single anaweza akaamua kunyosha kwenda kushoto ama kwenda kulia. Lakini roundabout hii hapa kila dereva anapaswa kuwa na machaguo mawili tu. Ukifuatisha utaratibu wa kiusalama, kila dereva anapaswa kuwa na machaguo mawili. Tukiwa na maana gani? Anayeingia roundabout akiwa kushoto, hapa kushoto, tunamhesabia na machaguo mawili, anaweza akaamua kunyoosha ama kuingia kushoto. Na kila dereva anapoingia roundabout akiwa upande wa kulia, na yeye ana machaguo mawili, anaweza akanyosha ama akaenda kulia. Sasa huku kulia ataamua yeye aende kulia huku ama aende kulia afanye U-turn. Lakini akiwa hapa nje tunamhesabia na machaguo mawili, anaweza akaamua kunyoosha moja kwa moja ama akaamua kwenda kulia ama kufanya U-turn, kila dereva. Sasa hapa utaratibu kidogo kuna vitu vinaongezeka. Kwa mfano, ule utaratibu wa kupunguza mwendo ama control speed utakuwa uko pale pale, kwamba unapotaka kuingia roundabout control mwendo kasi wako ili uweze kuingia na mwendo sahihi. Lakini jambo ambalo limeongezeka pia hapa ni jambo la kujichuja, tunasema filtration. Na maana gani? Kama lengo langu ni kwenda kulia, kabla sijafika kwenye makutano kabisa hapa, nikiwa huku nje natakiwa nijichuje, nikae kulia, ili ninavyoingia niingie nikiwa kulia, niendelee na shughuli zangu. Sasa moja ya makosa ambayo tunayafanya, unamkuta dereva yuko kushoto, anaingia roundabout akiwa kushoto, alafu anataka azunguke. Wakati wewe unataka uzunguke ukiwa kushoto, huyu wa kulia akiamua kunyoosha, tayari hapa inakuwa ni tatizo. Unapoingia roundabout lengo lako kwenda kulia ama kuzunguka, ukisema ukae kushoto, mwenzako aliyoko kulia akiamua kunyoosha, tayari inatokea tatizo, kwa sababu na yeye wa kulia ana machaguo mawili kama ilivyo kawaida, anaweza akaamua kunyoosha moja kwa moja ama akaamua kwenda kulia. Kwa hiyo hapa ukiwa nje lazima ujichuje, filtration, jichuje huku, ukae kwenye upande ambao wewe unatarajia kwenda. Kama lengo ni kunyoosha moja kwa moja, basi kaa upande wowote, kikaa kushoto sawa, kikaa kulia sawa. Lakini kama lengo ni kwenda kushoto, unapotaka kuingia roundabout kaa kushoto. Kama lengo ni kwenda kulia ama kufanya U-turn, unapotaka kuingia roundabout kaa kulia. Kipengele kingine hapa madereva wengi ambao pia tunakikosea ni matumizi ya hii curve. Hii curve, tumbo la mzunguko, hii curve. Hasa madereva wa kushoto. Roundabout ambayo inaingiza gari mbili kwa wakati mmoja, dereva wa kushoto anapaswa kufanya nini? Anapaswa kutanua kushoto zaidi. Yaani dereva wa kushoto atanue kushoto zaidi. Mistake tunazozifanya sisi, dereva aliyoko kushoto anataka anyoshe gari yake. Wewe ukisema unyooshe gari hapa, je, huyu anapita wapi? Kwa sahihi ni vipi? Sahihi ni kwamba dereva aliyoko kushoto atumie tumbo la mzunguko, apite huku huku, dereva wa kushoto, ili huyu wa kulia naye apate nafasi naye ya kuzunguka, kwa sababu gari mbili zimeingia kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tuepuke dereva hasa aliyoko kushoto anapoingia roundabout ajitahidi sana kubana kushoto kwake ili asimsumbue huyu wa kulia naye apate nafasi ya kuzunguka. Ni moja ya makosa ambayo Mara nyingi sana huwa tunayafanya. Unaingia roundabout ya njia mbili za uelekeo mmoja, kaa kushoto kama ni wa kushoto, kaa kushoto, tanua kushoto zaidi. Kama wewe lengo lako ni kuzunguka, kaa kulia. Kama unaonyesha moja kwa moja, kaa upande wowote. Yale matumizi mengine ya indicator nafikiri ni kama kawaida tu kwamba unakaa kulia, kama lengo lako ni kwenda kulia, ukiwa hapa unataka kuingia roundabout, washa indicator ya kulia. Unapowasha indicator ya kulia wewe, hawa huku wanakuona, una indicator yako ya kulia, hawa wanakuona, unakuja unaenda unakotaka kwenda. Lakini kama una indicator ya kulia umeingia nayo, utaenda na indicator ya kulia mpaka katikati ya hii njia hapa, utawasha indicator ya kushoto, utatoka. Kama unafanya U-turn, manake umetoka huku na unarudi huku huku. Ukiwa hapa nje utawasha indicator ya kulia, utaingia na indicator yako ya kulia, utazunguka na indicator ya kulia. Ukifika hapa usawa wa hii njia, unawasha indicator ya kushoto, unatoka. Kama lengo lako ni kwenda kushoto, ukiwa hapa washa indicator ya kushoto. Unapowasha indicator ya kushoto wewe hapa, huyu walioko hapa atakuona kwamba huyu jamaa amewasha indicator ya kushoto, na kwa kuwa hii njia inakwenda hivi, ataamini wewe unakwenda huku. Kwa hiyo yeye atajiandaa kuendelea na taratibu zake zingine. Angalizo, wakati tunazungumza kuhusu mawasiliano katika mzunguko ama matumizi ya indicator kwenye roundabout, dereva yoyote ulioko nje ya mzunguko, mara nyingi tunasema usimwamini sana aliyoko ndani ya mzunguko kwa kutumia indicator peke yake. Kuna mtu anaweza kama ametoka alikotoka huko, indicator ameisahau. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba anaingia na indicator ya kushoto, labda yeye anakwenda huku, wewe uanze kutoka, kumbe na yeye amesahau indicator, ananyosha. Ni jambo la msingi sana. Watumia barabara ama madereva kwa ujumla tunapaswa tujue hilo na tuzingatie. Ndugu watazamaji wetu, karibuni tena kwenye kipindi kijacho, lakini pia tunawaomba msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Mawazo yenu ni muhimu sana katika kuboresha kipindi chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane kipindi kijacho.